Diblatul khutuba, pete ya uchumba, ambaye mwenyewe anasema khatamu dhahabin au fiddatin au almasi, pete ya uchumba, pete ya dhahabu au ya madini ya silva au ya almas, yalbasuhu ar-rajulu wal mar'a, anayoivaa mwanaume na mwanamke, inda al-khutubati, wakati wa uchumba. Wa hadha lam yakun min aadati as-salafi wal ulama'i al-muslimin, na hili halikuwa katika ada ya as-salaf ay as-salih na maulama wa Kiislamu na maulama na Waislamu. Wa hadha lam yakun min aadati as-salaf, na hili halikuwa katika kawaida na ada ya as-salaf as-salih wal ulama, na wala haikuwa kawaida ya maulama wal muslimina, na haikuwa kawaida ya Waislamu. Wa inma huwa tashabbuhun bil kuffari an-nasara, na hakika si vingine jambo lilivyo huko ni kujifananisha na makafiri ambao ni Wakristo. Qala al-Albani rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala, yarji'u dhalika ila 'adatin qadimatin lin-nasara indama kana al-'arus yad'u al-khatam 'ala al-ibham wa yaqul bismi ar-rabb, thumma ينقله إلى السبابة ويقول باسم الابن، ثم يضعه على رأس الوسطى ويقول باسم روح القدس، وعندما يقول آمين يضعه في البنصر حيث يستقر. يرجع ذلك إلى عادة قديمة. Habari za pete ya uchumba hilo linarudi katika ada ya zamani linasara, ambayo ilikuwa ni ada ya Wakristo. Indama kana al-arus yad'u al-khatam ala al-ibham, wakati muoaji alipokuwa anaweka pete katika dole gumba, alikuwa anaweka pete katika dole gumba, wa yaqul, na anasema bismi rabbi, kwa jina la baba, kwa jina la baba. Thumma yanquluhu ila sababa, kisha ile pete anaihamishia katika kidole cha shahada, wa yaqulu, na anasema bismi libni, kwa jina la mwana. Thumma yad'uhu ala ra'si alwusta, kisha anaiweka katika pingili ya kidole cha katikati, ncha ya kidole cha katikati. Wa yaqul, na anasema bismi ruhil qudus, kwa jina la Roho Mtakatifu. Wa indama yaqulu amin, na wakati anaposema amin, yad'uhu fil binsir, anaweka hiyo pete katika albinsir, kidole kinachofuata baada ya cha mwisho, anakihamishia na kuweka katika albinsir, kidole kinachofuata baada ya cha mwisho. Haithu yastakiru, hapo ndipo ambapo pete hiyo itathibiti, haitovuliwa, haitofanywa nini. Hivi ndivyo ambavyo Wakristo walivyokuwa wanafanya. Kwa habari za pete ya uchumba, hizi habari si habari za dini ya Kiislamu, bali ni kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Fa'ala almuslimina albu'du an mushabahati an-nasara, basi ni wajibu juu ya Waislamu kujiweka mbali na kujifananisha na Wakristo, imtithalan liqaulihi alayhi salatu wassalam, kwa ajili ya kufanyia kazi kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa minna man tashabbaha bighairina, si katika sisi mwenye kujifananisha na wasiokuwa sisi, si katika sisi yani Waislamu, man tashabbaha bighairina, mwenye kujifananisha na wasiokuwa sisi Waislamu. Kisha akasema wala tashabbahu bil yahudi wala nasara, msijifananishe na Mayahudi na Wakristo, msijifananishe na Mayahudi na Wakristo. Wa khataru muwafaqatihim fi adh-dhahir, wa khataru muwafaqatihim fi adh-dhahir yuaddi ila muwafaqatihim fil batin. Wa khatar muwafaqatihim fi adh-dhahir, na hatari ya kujifananisha na wasiokuwa Waislamu katika mambo ya wazi kama ilivyokuwa pete ya uchumba na mfano wake, yuaddi ila muwafaqatihim, hilo linapelekea kuwawafik fil batin, kwa mambo ya ndani ya moyo, yani mambo ya dini na mambo ya i'tiqadi. Kwa Waislamu waachana kufananisha na wasiokuwa Waislamu.